Leo tumekutana hapa Dar es Salaam kwa swala moja kubwa la msingi. Swala lililotukutanisha leo hapa ni kukutana na wadau hususan wa sekta binafsi ambao wanapatikana kupitia mkoa huu wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani. Jambo kubwa likiwa ni kujadili, kwanza ni kupokea rasimu ya Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Uwekezaji. Tunafahamu kwamba Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Uwekezaji ambayo inatumika sasa ni sera ambayo iliundwa mwaka 1996. Sasa yapo masuala mengi ambayo yamejitokeza kati ya kipindi hicho mpaka sasa, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa sera ile, ikiwemo sheria ambayo iliwezesha kuanzisha kituo cha uwekezaji nchini mwaka 1997 ambacho nacho kimeweza kusajili miradi ya uwekezaji nchini zaidi ya 10,000. Lakini bado tumeona zipo changamoto kadhaa, zikiwemo changamoto za kiuratibu, changamoto za kuendelea kuwezesha uwekezaji nchini na kuzidi kutangaza vivutio vya uwekezaji hapa nchini. Tunafahamu nchi yetu kwa mfano sasa hivi ni sehemu ya eneo huru la biashara Afrika, eneo ambalo lina walaji zaidi ya bilioni 1.2. Lengo la serikali ni kuweza kuongeza uwekezaji nchini ili kutimiza au kukidhi mahitaji ya ndani ya matumizi ya bidhaa na huduma, lakini vile vile kuweza kuuza nje kupitia masoko ya kikanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na pengine kwenye Umoja wa Afrika kupitia eneo huru la AfCFTA.
Hiki ni kikao cha kwanza cha wadau wengi, lakini sisi kama taasisi ya sekta binafsi tulishirikishwa tangu mchakato wa kuunda hii sera ulianza. Tulikaa kwenye vikao Morogoro wiki nzima tulikaa, tukaanza kuunda baadhi ya vipengele na maeneo ya hii sera. Kwa hiyo hii ni hatua, tuseme kwa kwetu sisi ni hatua ya pili, ingawa kwa wadau wengine ni hatua ya kwanza ya kupokea maoni, marekebisho, maboresho ya hii sera, na tunaendelea. Leo ni siku ya kwanza tu, lakini tukitoka hapa tutahamasisha wadau wetu kutoka mikoa ya Dodoma, Mbeya, Arusha pia kuchangia kuboresha hii sera. Kwa natumaini hii sera itatubeba sisi watu wa ndani, lakini pia watu wa nje waone kwamba Tanzania ni sehemu bora Afrika ya kuwekeza kwa sababu ya utaratibu wetu uko mzuri, unajulikana, unatambulika. Tunatangaza fursa za Tanzania kuwekeza. Tunajua tayari Tanzania sisi ni nchi ambayo inavutia watalii wengi sana. Tuna vivutio vingi sana vya kiutalii, lakini bado kuna nafasi kubwa sana ya kutangaza fursa za uwekezaji.
Uwekezaji huu, hii sera ikumbuke kwamba kuna wawekezaji wakubwa, kuna wawekezaji wadogo, kuna wa ndani, kuna wa nje. Iwe jumuishi kwamba katika kuattract uwekezaji na vilevile uwezeshaji kiuchumi wa wawekezaji wa ndani uwemo katika sera, na ile local content kwamba wawekezaji wanavyowekeza hapa Tanzania, sekta zingine zichangamke ili kuenda sambamba na uwekezaji huo.